نستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كلام Allah، وأحسن الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na darsa katika kitabu Ahkaamul-Janaaiz, ambapo tuko katika sehemu ya mwisho katika bid'aha, mambo yake yaliyozuliwa, mambo ya jeneza. Na katika sehemu hii ya mwisho tuko katika maudhui at-ta'ziyatu wa mulhiqatiha, mambo yaliyohusiana na ta'zia, yani kumpa nguvu ya imani mfiwa, kwamba asivunje imani yake, asife moyo, asiwe na huzuni, asiendelee katika msiba zaidi ya siku tatu. Kumpa mkono wa ta'zia, yani kumuazi, yani kumpa nguvu ya imani. Hii ndiyo sehemu tunayoendelea kuishi nayo, na insha Allahu taala tutaishi katika ukurasa nambari 256, na tutaianza sehemu ya juu kabisa ya ukurasa huu kwenye nukta nambari 110 katika mambo yaliyozuliwa. Hilo litakuwa la 110 katika jumla ya mambo yote pamoja aliorodhesha Albani ni 241 mambo yamezuliwa hayamo. Jambo la 110, itikhadhu dhiyafa, ni kufanya ugeni rasmi kwa kuwasubiri watu wanaokuja kuleta mikono ya taazia, kuwafanyia ugeni rasmi wa takrima. Min at-ta'ami, katika vyakula, min ahli almayiti, tena ubaya wake vyakula hivi vikifanywa katika wale watu wa maiti. Hilo jambo kwa hakika ni jambo halimo katika dini, bali ni jambo baya. Katika ubaya wake jambo hili ni kumkandamiza mnyonge baada ya msiba kuondokewa na mtu wake. Pengine mtu wake huyo alikuwa ni mwanawe mwenye nguvu katika jumla ya wanawe, ndiyo peke yake mwenye ajira, waliobakia wote anawatazama yeye. Mwenyezi Mungu akachukua roho ya kiumbe huyo, Ni msiba mkubwa amepata mzazi, amepata vile vile kwa wajukuu wake na kila aliyekuwa akipata msaada uliokuwa umesababishwa na mtu yule. Basi baada ya msiba ule, wafiwa tena wanakuwa wanafikiria jambo jingine zaidi la kuwatengenezea wageni wao wanaokuja kuwaazi aina ya vyakula kwa idadi ya siku kadhaa. Jambo hili ni uzushi katika dini, tena ni jambo baya la kutaka kupigwa vita. Halikuelezwa katika Ahkaamul-Janaaiz peke yake, bali anataja hapa Albani ameligundua jambo hili ndani ya kitabu Talbis Iblis, kitabu kilichoitwa Talbisu Iblis, yani ubabaishaji wa Ibilisi, namna anavyobabaisha watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Akalitaja na yeye vile vile kwenye kitabu hicho kwamba jambo hili ni jambo la bid'a, na amelitaja katika sahifa ya 341, na vile vile kitabu kingine kilichotaja habari hii Fathul Qadir li Ibn al-Hammam, kilichoandikwa na Ibn al-Hammam, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 473. Vile vile imetajwa habari hii kwenye kitabu Al-Madkhalu juzuu ya 3 kwenye ukurasa nambari 275 na 276. Vile vile likatajwa habari jambo hili ndani ya kitabu Islahul Masajidi, kutengeneza mahala mwa ibada mwa kusujudia kama misikiti. Hilo ni jina la kitabu. Amezungumza mambo haya ya ubidaa huu wa kutengeneza wafiwa vyakula kwa ajili ya wageni wao wanaokuja kuwaazi, ameyataja katika kurasa nambari 181. Kisha anasema Albani, waraji'i almas'alata, najaribu kidogo kurejea ujikumbushe ndani ya kitabu chetu hichi hichi cha Ahkaamul-Janaaiz, rejea kwenye masala nambari 114 iliyoko katika sahifa nambari 167. Jaribu kwenye kitabu chako kupata kidogo ukurasa nambari 167. Iko habari hiyo katika nukta nambari 114 juu kabisa. Ukishaupata ukurasa 167 kama una kitabu juu kabisa, anasema wayanbaghi, na inatakikana ijtinaba amraini, kujiepusha na mambo mawili usiwe nayo ili upate thawabu. Wa in tatabaa nnasu alaiha, hata kama watu wengi wamefata jambo hilo kulifanya, wewe jiepushe nalo, jiepushe na mawili haya. La kwanza, alifun alijtimau litaazia, kujikusanya kwa ajili ya kupokea mikono ya taazia. Hii taazia hii haitaki watu wajikusanye wafiwa pahala kwa ajili ya kuwapokea wageni wao kwa taazia, na hiyo ndio inasababisha mtaonea haya wale mkijikusanya. Basi hata kahawa kidogo na visheti hivi tuputupu, kwani masikini sana sisi. Ndo mwanzo wake inakuja hivyo sasa, kujikusanya watu kwa ajili ya mikono taazia, fi makanin khasin, katika pahala makhususi, kadari, kama kwenye nyumba au almaqbara, au wengine wanakwenda makaburini kukaa kule. Tena watu watangazwa hasa mahala pa taazia itakuwa kaburini huko, anaotaka je kaburini huko, au almasjid, na wakati mwingine hutumika misikiti kwa uzushi huu. Na mambo haya kwa hakika aghlabu pahala nilipoyaona mimi tashdidi kabisa inafanywa, nimeyaona maskati kabisa. Jamaa maskati wana siku maalum za kufanyia taazia pale pale kwenye maziko, inatangazwa taazia itakuwa pahala fulani, msikiti fulani, nyumba ya fulani, pahala fulani. Kwa hivyo huko watu wanakusanyika wafiwa wote kabisa, kila aliyehusika katika kufiwa.
Wanakaa kitako katika kama ni msikiti, na vyakula anwai vimekusanyika pale, tende, maandazi, kitu gani kitu gani, halwa, nini na nini. Anakuja pale anakaribishwa dhifa zile, halafu anazungumza kidogo. Kama na haraka ataondoka hapo hapo, kama na haraka anakaa nao wafiwa, pengine mpaka vipindi vya sala vinaingia. Kama taazia itakuwa magharibi, basi mpaka Aisha anaingia pale, namna kama hiyo. Na ni jambo ambalo limezoeleka na limekuwa katika sehemu ya dini ya Kiislamu kabisa, limekuwa ni katika sehemu ya dini. Wanaokuja mazikoni wanauliza kabisa taazia iko takoko wapi, na wanaambiwa taazia iko pahala fulani, kwa hivyo wanakwenda kwa azi. Jambo hili kwa hakika ni jambo la uzushi katika dini, halijakuwepo wakati wa karne tatu bora ile ambayo Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na masahaba wake, na iliyofuatia kwa matabiina, na hata iliyofuatia kwa matabi'i tabiina, na hata iliyofuatia mpaka kwa kuwapata maimamu, hayakuwepo mambo haya. Haya mambo wameyazusha wajanja wanaopenda kula sana. Wametia mambo haya katika dini mpaka yakaeleweka kwamba ni sehemu ya dini. Wafiwa wanahangaika na watajidhani kwamba hawakumzika vyema mtu wao, wataogopa kulaumiwa, wamemtupa mtu wao, hata pahala pataazia pamewashinda. Hiyo alifun. Baun la pili, mbali ya kujikusanya, itikhadhu ahli almayiti, ni kutengeneza watu wa maiti at'ama, chakula, lidhiyafati alwaridina lilazai, kwa ajili ya kuwakirimu ugeni wale wanaokuja kwa ajili ya kuleta mikono taazia. Kutengeneza chakula wafiwa ni makosa makubwa, kama hapana budi wao ndio wakupewa, maana wao ndio wenye msiba, wao ndio waliopata upungufu katika familia yao. Basi kwa hivyo wao washughulikiwe katika zile siku mbili tatu za mwanzo zile, pasionekane kufuka moshi kwao. Wao kakitako kwa hakika wanastahiki kuweka msiba kwa siku tatu. Baada ya siku tatu waondoe msiba na kila mmoja afanye shughuli zake bila ya wao kuhangaika kupika chakula, bali kama hapana budi wao ndo wafanyiwe takrima ya kupelekewa chakula, na chakula kiwe si cha israfu, si kingi bila kiasi kikakosa walaji. Chakula wanatizamwa watu wa nyumba ile wako wangapi, na bila shaka watakuweko pale na jamaa zao, wametoka shamba, wametoka bara, wametoka wapi. Basi panatizamwa pale pahala kiasi gani kitawafaa watu, basi wanakaa kitako kwa siku zile, wasihangaike kupika, wao ndo wakupewa na sio wao kuwapikia watu. Kuwapikia watu wao ni uzushi mkubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wadhalika, akasema katika kurasa huo nambari 167 Albani ya kwamba jambo hilo limekuwa ni uzushi lihadithi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ni kutokana na hadithi ya bwana Jariri ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kunna nauddu, tulikuwa sisi tunahisabu. Wa fi riwayatin nara, na katika masimulizi mengine imekuja kauli kunna nara, tulikuwa sisi tunaona al-ijtimaa, jambo la mkusanyiko, ila ahli almayiti, kwa watu wa maiti, yani wafiwa. Tulikuwa tunaona jambo hilo la kujikusanya, wasuniati taami, na kutengeneza chakula, baada dafnihi, baada ya kuzikwa maiti, tulikuwa tukiona sisi tukihisabu mina anniyahati, ni katika sehemu ya maombolezo, ni kuomboleza sisi masahaba wa mtume tukiona hivyo. Kisha akaeleza chini katika kurasa nambari 1 kwamba qala Nawawiyu, amesema Imamu Nawawi fil Majmu'i, katika kitabu Majmu'i. Maana mambo kama haya wakiyasema watu wengine mara hutupiwa ile sifa ya uwahabi, sifa hiyo kadha kadha, ili wasipate kuwasikiliza watu wengine wanaotafuta ukweli wa dini yao kuijua. Upesi upesi ukimbilia hao ndo watu wenyewe, hao ndo hivi. Lakini anapoingia kama mtu Imamu Nawawi pahala, inakuwa tena jambo linapata nguvu nyingine ya ushahidi. Maanake Imamu Nawawi anakubalika mpaka kwa watu wa khurafati. Alhabibu Nawawi Abu Zakaria anajulikana rasmi ni mwandishi aliyekusanya hadithi ndani ya kitabu Riyadhu Salihina. Yeye Msikize anavyosema sasa, na yeye anasema wa amma aljulusu litazia, An-Nawawi huyo, ama kukaa kitako watu kwa ajili ya kupokea mikono ya wakuazi, fanassa Shafi'i, hilo jambo amelieleza Imam Shafi, na Shafi ni imamu wake huyu An-Nawawi, manake yeye ni mfuasi wa Shafi. Sasa anasema fanassa Shafi'i, kwa hakika ameeleza Imam Shafi wal musannif, na vile vile musannif wasairu ashabi, na waliobaki katika masahaba wameeleza ala karahatihi, juu ya uchukivu wake jambo hili. Masahaba wameeleza, Imam Shafi ameeleza, na wengine wameeleza kwamba hili jambo ni baya, linachukiza. Qalu, wakasema yani biljulusi laha, yani kwa ajili ya kukaa kitako, kwa ajili ya kuaziwa wafiwa. Jambo hilo an yajtamia ahli lmayit, ni kukusanyika watu wa maiti, fi baitin, katika nyumba fulani, fayaksiduhum, ili wakapata kuwakusudia wao, man arada at-ta'zia, kila aliyekusudia kwenda kuwaazi ende pahala fulani. Qalu, wakasema bal yambaghi, bali yatakikana an yansarifu, waondoke baada ya kuzikwa maiti, wafiwa watawanyike, wasiweko pale pahala, hata pale nyumbani wakimbie kimbie kidogo, maana patakuwa na zogo. Ule msiba utakuwa kila wakati unakuwa unafanywa upya tu, na watu watakuja na maombolezo na kujiliza na kujiliza, na wengine waongo hawana hata machozi ya kulilia, anavizia pale paliwe chakula ndolo kuendea tena, atakamua we, atajiliza na kuomboleza na hadithi nyingi kuleta watakiwavyo. Haya maneno wanayozungumza hawa kina Imamu Nawawi, wanasema yatakiwa an yansarifu, waondoke, fi hawaijihim, watawanyike wende kwenye haja zao mbalimbali. Anaokwenda kazini ende kazini kwake. Faman sadafahum, atakayesadifu kuwakuta popote pale atapowakuta, ikiwa njiani, ikiwa sokoni, basi azahum, atawapa mkono taazia popote pale, tamarikiti ya bwana, nimesikia kifo cha mzee na hivi na hivi na hivi, huu ni mkono wako. Adhama Allahu ajraka, Mwenyezi Mungu autukuze ujira wako. Wa ghafara limayitika, na amsamehe Mwenyezi Mungu maiti yako, na hivi na hivi na hivi, kumtakia pale maneno ya kumtia nguvu kwenye imani, aondokewe na unyonge. Na kama anacho chochote cha kumsaidia, anatia mkono mfukoni, namsaidia, anamwambia na mimi hii ni sehemu yangu ya kusaidia msiba huu. Manake yeye mfiwa ndo akupewa, sio atoe, apewe, kaondokewa. Na kuna mambo mengi sana atakayokabili sasa, madeni ya maiti pengine na kadhalika na kadhalika. Maiti ameacha watoto mayatima, ameacha vizuka wale mayatima wale wanataka kutizamwa, na sio wao ndo wakamuliwe kutoa, wao ndo wapewe. Wala farqa, tena jambo hili la kutawanyika wafiwa wasikae pahala pamoja, hakuna tofauti baina rijali, kati ya wanaume, wanisai, na wanawake, fi karahati ljulusi laha, katika uchukivu wa kukaa kitako kwa ajili ya kuwapokea wageni wanaokuja kuleta mikono taazia. Haifai kabisa mambo haya. Vitabu vyote vimeeleza na wanavyuoni wengi sana mpaka na wanajua mambo haya, wameeleza haya. Akaendelea kusema wanassa al-Imamu Shafi'i, akaeleza Imamu Shafi'i alladhi ashara ilaihi an-Nawawi, maneno ambayo ameashiria Imamu Nawawi, akaeleza huwa fi kitabi al-Ummi, kwamba ameyatoa kwenye kitabu al-Ummu. Imam Shafi'i ameeleza humo kwenye Ummu, kitabu chake kikubwa hicho, ya kwamba wa ukriha al-maatimu, na imechukizwa habari ya misiba kuiendeleza sana zaidi ya siku tatu. Wa hiya aljamaatu, na namna ya msiba kuukuza ni kujikusanya watu kwa ajili ya kupokea mikono taazia. Wanajikusanyia nini?
Wa in lam yakun lahum bukaun, hata kama hakuna kilio, basi watakaketako kimya, wamejinamia hivi, aje mtu pale kuja kwa mkono, wamekaa pamoja hivi. Fa inna dhalika, kwani hakika kufanya hivyo, yujaddidu lhuzna, kutaifanya huzuni iwe mpya kila wakati. Na jambo la kuifanya huzuni kuwa mpya katika Uislamu haitakiwi. Huzuni, kujikumbusha mambo ya kidonda. Kama kweli watu wanawapenda waliondoka duniani, basi jamaa zao wapo, wawatizame kwa kuwapa misaada, waulize nani na nani amehitajia skuli ya hapa fii zake, wawalipie watoto mafii ya skuli. Wakijua ya kwamba kuna mtoto ameshindwa kwenda chuo kikuu, wao wachukue sponsorship ya kumfanya mtoto wa marehemu akasome mpaka amalize, kama ni kweli linawauma. Na akikuta kiwete amekaa kitako sasa kahujumiwa katika msiba uliotokezea, miguu hana, hana hichi hana hichi, wamtafutie kigari cha kuendea na shughuli zake, na sio kujikumbusha watu misiba kwa kujikusanya na kutafuta vitabu vya Qur'ani na nyadhifa ambazo wanakula wenyewe. Kama ni halua pale watakula wenyewe, watafurahi wenyewe. Wale kule mayatima kule hakuna kitu, na kama zitakusanywa za mayatima watapiga kuni watu waongo, watatafuna. Halafu misiba hiyo haishi. Kila mwaka tarehe ile ikifika, lazima watu wahuishe jambo la kujihuzunisha. Katika Uislamu marufuku jambo hilo. Hayo mambo hayo wameyafanya Mayahudi, wakayachomeka ndani ya dini, wakawapachikia wale watu wanaoitwa Mashia, wakaambiwa nyinyi mko tofauti, nyinyi watu wa Mtume, nyinyi jamaa zake Mtume, nyinyi amedhulumiwa Husaini, nyinyi kila mwaka sheti mumkumbuke Husaini. Na katika kumkumbuka sio namkumbuka tu, sheti ujilabu uonekane kama we kweli una uchungu naye. Kwa hivyo wanajilabu, wanajipiga, wenye kujipiga magumi mbali, makofi mbali, na mpaka visu, minyororo, na huko nje huko Lebanoni na kadhalika huko, basi watu wanajilabu kwa kukata ndimi zao. Mtu anatoboa ulimi kwa jisu, halafu anaufunga pale kama mshipi, halafu ndio kajilabu. Na wanaitakidi kwamba ukifa pale moja kwa moja ila aljanna, ila aljanna. Mtume kakataza kujiadhibu kwa ajili ya msiba. Laana Allahu shaqa walhaliqa wasaliqa, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuchana nguo, wachilia mbali kujipiga, kuchana nguo zake, na mwenye kujipiga makofi, ikiwa ya mdomo, ikiwa ya mapaja, na mwenye kunyoa nywele zake kwa ajili ya msiba. Mtume wa Mwenyezi Mungu amelaani. Halafu uje useme kwamba ukifa pale umeingia peponi kwa kujipiga? Abadan, safari moja kwa moja ila nari, hakuna hivi wala hivi. Mwenyezi Mungu hataki. Ukijipiga manake umemlaumu Mwenyezi Mungu, amekuharibia mambo yako. Ndio maana unajipiga ati. Ujipigie nini? Wewe lako moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajurna fi musibatina wa abdilna khairan minha. Na dua nyingi sana kwa yule aliyekufa, unaomba dua ndiyo yako yaliyobakia. Palipobaki baada ya siku tatu, ondoka, tawanyika, jififirishe, jisahaulishe, hutakiwi tena kukumbuka msiba. Wayukallifu almu'nata, na jambo hilo linalazimisha jambo la unyonge, maa ma madha, pamoja na yale ambayo yaliyopita, fihi, ndani yake, min alathari, katika athari, alama mbalimbali. Hayo tumeyataja japo kwa ufupi, kujikumbusha tu tuliyosoma siku za nyuma. Hivi sasa tuko katika mambo ya marejeo katika habari ya mambo yaliyozuliwa. Twarejea tena kwenye ukurasa wetu kule tulikotoka. Basi nukta nambari 110, jambo lilozuliwa vile vile, itikhadhu dhiyafa, ni kufanya ugeni rasmi wa chakula, min ataami, katika chakula, min ahli almayiti, yakifanywa hayo kutoka kwa watu wa maiti. Hayo yametajwa kwenye kitabu Talbis Iblis na Fathul Qadir libn al-Hammami, kitabu chengine Al-Madkhalu, kitabu chengine Islahul Masajidi. Na ndiyo tumerejea kama alivyotuambia Albani, waraji'i almas'alata 114, rejea katika ni masala zungumzwa kule. Tunaendelea sasa na jambo la 111 katika mambo yaliyozuiwa vile vile.
Jambo la 111, itikhadhu dhiyafati lilmayiti, ni kutengeneza dhifa ya karamu kwa ajili ya maiti, fil yaumil awwal, katika siku ya mwanzo alipokufa mtu. Baadhi ya watu siku ya mwanzo ile lazima pafanywe karamu ya kweli kweli, pengine kabla ya maiti kutoka ndani ya nyumba au baada ya watu kurejea mazikoni, wakute pale kijungu kimeepuliwa na chakula kimepakuliwa na watu wamejipanga safu, au wanawekwa kiukumbi kwa ajili ya chakula. Kama watakuwa ni wafiwa peke yao na familia yao ni kubwa, watu wengi wao hawana makosa, wamekuja pale mazikoni na wanataka kula, pengine ni watu ambao wamo ndani ya familia ile, kula wao si makosa. Asije akasema mtu habari ya kwamba jamani nye, hata chakula basi bidaa vile vile. Ndiyo, kitapokuwa kimekiuka sheria itakuwa ni uzushi vile vile. Kula wafiwa hawajakatazwa, lakini wapewe, wapikiwe, watayarishiwe, watengenezewe, wao sio walishe watu. Fil yaumil awwali, siku ya mwanzo, wasabi, na siku ya saba. Katika baadhi ya watu siku ya saba lazima kianguke kitu pale kwa wafiwa. Na nyingine nakuja hiyo wal arbaina, hii tunayo mpaka sisi, na siku ya 40. Siku hizi lakini haijulikani 40 wala ya 4 wala ya 5, siku yoyote 40 ile siku ya nafasi yake tu. Mtu tambua leo kuna 40 ya fulani. Ukijiuliza 40 kwa imetimia, ile itikadi kumbe ilikuwa ya uongo, wewe unajua wenyewe kama ni uongo. Maana ilikuwa itikadi ile siku 40 ndo shingo ya maiti na kwenda zake kaburi na katika siku ile. Kwa hivyo paliwe kitu sadaka yake, ili kukatika kwake pale Mwenyezi Mungu airehemu, aifanyie, sijui kama ailinde chikatike, sijui nani aliochungulia akaenda akaona, wala sijui kitabu gani kimetaja baada ya siku 40 maiti shingo na katika, sijui pala gani imeonekana. Watamami sana. Na nyingine inapotimia siku mwaka mmoja tokea mtu alipokufa, hiyo huitwa hauli. Leo kuna hauli ya fulani, yaani misiba iwe inaendelea siku zote, na watu hawa watakuwa ni wengi kila pahala. Kwa hivyo hizi 40 hizi zitakuwa haziishi maisha, na hauli zitakuwa ziko kila siku. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu heshima yao, kipato chao, ujanja wao, itakuwa maisha yeye kapenya katika 40 nyumba hii na hauli nyumba ile. Maisha iko hivyo pale pahala pengine ndio siku ya kwanza, na pengine siku ya saba, na pengine siku ya 40, na pengine ni hauli. Maisha yuko hivyo. Hii ni dhulma kubwa wanaodhulumiwa wanyonge maskini za Mungu, Waislamu wasiojua dini yao. Na wanawake majumbani, kama tulivyosema, wao ni watu wa hatari, wanatakiwa waogopwe, kwa sababu kuogopa kwao tumezungumza jana katika darsa ya Qur'ani ya darsa ya hadithi ya Riyadhus Salihina, ya kwamba ogopeni wanawake. Katika jambo la kuogopa tukasema ni kule kuwaacha wajinga. Ogopeni kuwa wanawake wakiwa wajinga na hatari. Haya mambo ya 40 haya, siku ya saba haya, siku ya kwanza haya, wana nguvu nayo wanawake majumbani. Na mwisho atakwambia sisi tumekwenda mazikoni kwa watu kwa tumeona. Usitwambie, tumekwenda mazikoni kwa watu kwa fulani fulani fulani, tumeona watu walivyomzika mtu wao. La, mtatufedhehesha. Wanawakamata kaka zao, wanawakamata maame zao, tena wanaume na elimu zao zote inabidi wasalimu amri. Wanawake wamesema, wanawake wamehamaki, wanawake wamechachamaa nyumbani. Wanasema ya kwamba hoja yao kubwa ndiyo tunajua kwamba hicho katika dini kitu hakipo na gharama ndiyo, lakini tutaonekana vipi ukoo kama huu, ukubwa wake hivi ulivyo? Na sisi tumekwenda mazikoni kwa watu, tumeona watu wanavyofanya. Kwa hivyo na sisi vile vile tunataka tushindane nao. Kwa hivyo kila namna, kila siku ile 40 yenyewe itakuwa kama pana mahfali ya harusi labda hivi, wala sikumkumbuka maiti tena, ni pahala penye furaha zake, manake malaji yenyewe yameandaliwa rasmi, karamu rasmi, vinywaji tofauti na tishu zinapatikana pale, sahani aina maalum, alimradi waandaaji maalum. Ni pahala ambapo hapana msiba, pahala pana furaha kubwa. Laiti wangeliyajua alionayo marehemu huko aliko, wasingethubutu kufanya upuuzi ule, Na wangekuwa wanajifikiria na wao vile vile yatawafika mambo gani na amali gani wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu, wasingefanya upuuzi ule. Lakini pana pazia limewekwa, hawayajui mwenzi wao amepambana na mambo gani. Na laiti kama wangekuwa wanamsikia sasa anaoyasema, wangesikia lawama zake anavyolaumu, wangesikia tu ondokeni, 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 kumbe hayafai, hayafai kabisa, fanyeni mambo yenye faida na nyinyi. Lakini hasikilikani tena, hata kama atalaumu atagombeza, hasikilikani tena. Na hayo huna ya kuyasema, huna namna ya kuyafahamisha mpaka kukubalika kabisa kabisa, hunayo. Shetani amechukua nguvu kabisa na amewapoteza sana waja wa Mwenyezi Mungu, na haya yamekuwa ndiyo dini yenyewe. Sehemu kubwa ya ibada katika mambo ya mazishi ni mambo haya, sio ile sala ya maiti, sio mambo yale mhusu maiti yale kabisa kabisa, utakuta watu hata washughuliki nayo kabisa. Na hata namna inavyosaliwa sala ya maiti utaona haina thamani yoyote, si dua za kweli kweli inayopelekewa mwenzi wao. Shaghala baghala, ondoa njiani tu, haijulikani alhamdu imesomwa saa ngapi, haijulikani salatu nabii saa ngapi imesomwa, haijulikani kabisa dua ya maiti mambo vipi. Takbira ya nne kabisa ikipigwa pale, kwa hakika hukuti mtu kuendelea na chochote katika dua zile isipokuwa pale pale kuondoa njiani watu ya Allah. Labda baada ya kumaliza sala ya maiti ndo itakuja tena mambo mengine ya upuuzi ya ikhlas hidashara, as-salatu nabii 10 maratin, labda vitu kama hivyo ndo utaona ambavyo shetani kavifanya kuwa ni dini. Lakini sala maiti ipelelezeni inavyosaliwa ni kuondolewa njiani, ni sukuma sukuma tu, na huenda ikawa watu hawaijui, na ndiyo maana naondoa njiani. Unashangaa mtu alhamdu kaisoma saa ngapi, na ile as-salatu ala nabii kwa namna inavyosaliwa katika tahiyatu ndani ya sala, utakataa kama mtu ameweza kuipata japo kwa mara moja tu, namna anavyokwenda imamu. Lakini tena nguvu iko katika mambo haya ya 40, siku ya 7, siku ya 3, hapo ndipo penye nguvu, hapo mambo yote yako hapo. Angalia watu namna walivyokwenda mazikoni, wamekwenda vipi, na angalia siku za 40 watu wanakwenda vipi kuhudhuria katika 40, mahafali yake iko vipi, na siku za takhtimu watu wanakwenda vipi, wanawake kwa wanaume. Wanawake wamezidi jamani, wanawake wamekuwa kama wanakwenda harusini na kujipamba na malipstiki na ghasia na kila kitu. Ndio kuna takhtimu sasa. Kule mazikoni kule mtu kaenda shakala baghala tu hivi hivi tu, lakini ngoja anapokwenda katika takhtimu sasa, huko ndo kwenye mambo, huko ndo kwenye mchujo, wanachujana watu, tunatukana kweli namna kama hiyo. Hiyo ni nukta nambari 111, itikhadhu dhiyafa, kutengeneza dhifa lilmayiti, kwa ajili ya maiti, na kuitakidi kwamba ndo sadaka yake maiti hiyo. Fil yaumi alawwali, katika siku ya mwanzo, wasabi'i, na siku ya saba, wal arba'in, na siku ya 40, wa tamami sana, na ukamilifu wa kutimia mwaka mmoja tangu alipokufa mtu. Hayo yameelezwa katika Al-Khadimi fi sharhi tariqi Al-Muhammadiyya, jina la kitabu hilo, katika nambari ya hadithi hiyo 3224, na vile vile kwenye kitabu Al-Madkhalu yametajwa hayo, juzuu ya pili nambari 114 sahifa, na juzuu ya tatu nambari 278 mpaka 279. Kitabu hicho Al-Madkhalu yameelezwa hayo, si kama ni mambo mageni mapya yanapatikana msikiti huu tu, la, vitabu vyote vya ukweli vinasema hivyo. Nukta nambari 112, itikhadhu taami. Vile vile uzushi mwingine ni kutengeneza chakula min ahli almayiti, kutoka kwa watu wa maiti, awali khamisin, ni katika siku ya tano ya mwanzo, lazima paliwe kitu tangu alipokufa yule mtu. Ile ya tano ya mwanzo ile lazima watu wanahesabu kwa makini kabisa, na walaji ndio hivyo tena, wanahesabu kwa vidole hasa. Kwani leo lini leo? Leo ya tatu leo. Ngoja kesho kutwa utaona mambo. Hawaghafiliki watu, wanaijua kwamba tano ya mwanzo panaliwa kitu pale pahala. Kwa hivyo panakuwa ni pahala pa kutisha, mahafali yake kubwa sana, pengine pavumbuliwe na aina gani ya visomo. Wewe utaona haya kujitokeza pale kama pale, kwa sababu utaonekana hujui kitu pengine, au cha kukivaa kwenda katika pale kama hapo hunacho.
Kwa hakika huwezi kusogea kwenye hadhara ya mabwana wakubwa, labda ukaedeki nje huko mabarazani huko, lakini kwenye ukumbi ndani pale huwezi kuingia ndani. Uwe na nguo ya kuivaa kukalia pahala hapo. Pengine kisomo lazima kitafutwe kigumu kigumu hivi, kasida ngumu ngumu hivi, sojulikana hivi, ili ipate kuonekana kwamba haya mambo haya baadhi ya watu ndio wanayojua, wengine hawajui. 113 ijabatu ni huu wito, manake hapa ndipo tulipokamatwa sote, hatutoki. Tunaona haya, tunastahiana, na mwisho tunatia hoja ya kwamba lakini si katika haki ya Muislamu jamaa, katika mambo sita akikualika wende, ndio akikualika wende, lakini katika jambo gani? Anakualika kuna karamu ya harusi ya mwanawe, haki ni sunna hiyo. Au lim walau bishatin, Mtume anasema fanya karamu katika harusi ya mwanao japo kwa kibuzi kimoja hivi, na waite watu kiasi kitawatosha kibuzi kile, si lazima wawe wengi, lakini fanya kitu kidogo hivi. Huna kabisa, basi mkate kwa maharagwe, mkate kwa mchuzi, huna kitu, visheti haya. Lakini watu wafanye, watie kitu mdomoni pale, wamshukuru Mwenyezi Mungu, ndiyo baraka ya harusi. Sasa uzushi katika mazishi, itikhadhi ijabatu da'wati ahli almayiti, kuitikia wito wa watu wa maiti, ila taami, kwenda katika chakula, ni uzushi mkubwa. Na yasingestawi mambo haya ila ni sisi tunaoalikwa tunaokwenda ndio wabaya zaidi. Yule mtu mjinga je, atakufahamishwa, atakuelekezwa kabla hajaandaa chochote, afahamishwe tu mambo yaliyokuwa yanamfaa maiti ayajue, kumlipia maiti madeni yake. Warithi wasirithi mali ovyo mpaka kwanza waangalie madeni ya maiti, na kama kuna wasia kausia, lazima kwanza utekelezwe. Na wasia ukionekana umekiuka mpaka, amehusia sivyo, patengenezwe hapo paharibu, wafanye watu kumuokoa, maana ataadhibiwa kule yule. Na kama wanataka kulifanya lolote lile, wasiguse mali ya maiti kabisa, kuifanya chochote kile, waache kabisa. Kuna mirathi, kuna mayatima, kuna vizuka, kuna haki chungu nzima za watu. Wasije kaingia mambo haya kwa siku moja mbili tatu hivyo, kuiteketeza mali katika 40, katika hauli, katika jambo gani, wasiguse mali ya maiti. Kama wazimu wanao, basi wachangishane wenyewe, nguvu zitoke kwa wenyewe kama kweli hasa. Kwa hivyo ijabatu da'awati ahli almayiti, kuitikia wito wa watu wa maiti, ila taami, kwenda katika chakula, ni uzushi mwingine huo. Ingawa hadithi ya Mtume iko imesema haqqul muslimi ala almuslimi sittu khisalin au khamsu khisalin, hadithi ziko tofauti. Haki ya muislamu juu ya muislamu mwenzie kuna mambo kama sita hivi. Katika mambo hayo, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye mtolee salamu, au akikutolea salamu wewe lazima uitikie. Haya ni katika mambo yake, ni haki yake, lazima mfanyie. Katika mambo hayo tashmitu latisi, kumtakia rehma aliyekwenda chafya. Akichemua mtu chafya ile, basi mtakie rehma. Kama akasema alhamdulillahi, basi mwambie yarhamukallahu, na yeye aseme yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Haya ni mambo ya haki kwa muislam juu ya muislamu mwenziwe. Jambo jingine, idha stansahaka, akikunasihi umpe nasaha, akikutaka umpe nasaha umpe. Kaja kwako anakwambia nasihi, naondoka, nini wasia wako katika kuondoka kwangu? Mwambie mimi naona ufanye hivi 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 hivi. Eh bwana we, nimeamua nataka kufunga ndoa sasa hivi na hivi na hivi, unasemaje mwenzangu? Unanionya vipi? Nini wasia wako? Lipo la kuniambia lolote lile, mwambie kama unalo. Jitayarishe, jirekebishe kwa namna kadha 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 kadha. Mwanamke jambo kubwa sana, utakuja kufeli katikati. Hivi tabia yako ulionayo si nzuri, fanya hivi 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 hivi. Group fulani sasa hivi itabidi uiache, wewe sasa hivi si mtoto tena, umnasihi. Hayo mambo ni haki yake Muislamu kufanyiwa. Na jingine katika hayo ndio hili, wa idha daaka, atakapokuita faajibuhu, umuitikie. Na kama huwezi kwenda kula, umefunga siku ile, basi muombe dua Kwenye karamu. Lakini sheria ndani ya Uislamu, mambo ya haki ndani ya dini, sio anakuita katika jambo la uzushi, kwenye chakula cha uongo, chakula cha kuwadhulumu mayatima. Hapo kwa hakika hakuna haja ya kwenda na hakuna haja hata ya kuficha wala kudanganya. Mimi sihudhurii katika vyakula hivyo, ni makosa katika dini, dhulma hiyo. Na nakuomba mimi usilite kabisa katika mambo hayo mpaka watu wakuelewe msimamo wako. Hakuna atakayekwambia 40 la kitu gani, na akikwambia nakwambia kwa utani tu, kwa kuchokoza tu kabisa. Kadi ikija anajua kwamba leo tunamchokoza fulani leo, wanajua kama hatakuja, lakini iko istihzai, kuchokozana iko, wanakuchokoza kidogo, lakini kuna pahala wanakuelewa watu wote, mpaka ndani ya familia, yule tutashirikiana naye katika maziko, katika mambo yote, lakini haya mambo mengine yale hamuoni hapa, hapa haji hapa. Halafu anasema mambo haya ameyasema Al-Imamu Muhammadu Al-Barkawi fi ndani ya kitabu Jalail Qulubi, usafi wa nyoyo, kutakata kwa nyoyo, ameyazungumza hayo. Hiyo ni nukta nambari 113 wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa nambari 114. Jingine katika mambo ya uzushi, katika mambo ya jeneza, qauluhum, ni neno lao wanaoitakidi baadhi ya watu, na haya labda katika baadhi ya nchi nyingine. Kwetu nadhani kuna mengine haya hayapo, hatujayaona bado, au pengine vijijini huko yanaweza kupatikana. Neno lao watu wanasema, la yarfa'u ma'idata at-ta'ami, asinyanyue hii meza ya chakula. Mathalan, kama kuna meza ya chakula ya kulia, au kama kuna kitanga kimewekwa chini pale, au busati au nini, asinyanyue meza ya chakula hii allayali thalathi, katika siku tatu za msiba, illa alladhi wadaaha, isipokuwa yule yule aloiweka meza ile pale ya chakula, yeye peke yake ndio mwenye uwezo kuiondoa ile. Na wanaitakidi kama atatokea mwingine ataiondosha, atadhurika, atakufa lazima. Upumbavu huo wanao baadhi ya watu. Meza ya chakula ile kwa siku tatu za msiba zile, asije akagusa mtu meza ile, kuna mwenyewe kaiweka, ndio kazi yake ile. Imeelezwa habari hii kwenye kitabu Al-Madkhal juzuu ya 3 ukurasa nambari 276, imeelezwa habari hiyo. Kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba ni nuksi kubwa kwenda kugusa mtu meza ya chakula ila yule ambaye kaiweka katika siku tatu zile za msiba zile. Na nambari 115, amalu azzalabia. Kuna baadhi ya mahala lazima itengenezwe zalbia. Zalbia zamani ilikuwa haitoki siku za siku 11 pale. Wahindi sana wanafanya zalbia ile nyekundu ile, sukari tamu mno. Baadhi ya watu utamu ule wanavyoupenda wakaenda wakachomeka katika mambo ya mazishi bwana, lazima zalbia iwepo au maiti ataadhibiwa. Hakuzikika uzuri aslan, zalbia imo umo, hamna zalbia basi hamjamzika maiti wenu, fanya zalbia. Yani watu wamekuwa wajanja na wanakubalika mpaka katika upuzi kama huu, na wengine wamekuwa wajinga kiasi ambacho watachokisema wale wanaonekana wana makashda begani, watasbihi mkononi, wana kilemba kichwani, lolote watakalosema wanakubaliwa tu hivi hivi bila ya mtu kupata tabu kwa kidogo akafungua vitabu akatizama, kwani zalbia ndio kitu gani? Kwa hivyo amalu azzalabia, kutengeneza zalbia, au shirauha, au kwenda kuinunua kama haikutengenezwa, lakini lazima iwepo. Ma tuukalu bihi au shirau ma tuukalu bihi, au kununua katika mambo yanayoliwa pale pahala, fil yaumi sabi'i, hasa mambo hayo katika siku ya saba. Siku ya saba lazima iwepo zalbia. Hayo vile vile yameelezwa kwenye kitabu Al-Madkhal juzuu ya 3 ukurasa nambari 292. Na nukta nambari 116 katika mambo yaliyozuliwa, alwasiyatu, Maskini kaondoka duniani, alipokuwa hai hakujishughulisha kusoma chochote. Ujinga mbaya. Wengine wanahusia wenyewe. Kaka kitako juu ya kiti pale, kawaita wanawe, mimi maziko yangu fahamuni kabisa, hapa nataka kisikosekane kitu kadhaa. Mzee we, unaona faida yake hii, huko kaa hata msikitini watu wanasoma, ukaona wapumbavu. Sasa unakuja kuhusia. Basi kuna watu wanahusia bitikhadhi taami, kwamba lazima kwenye maziko yake kitengenezwe chakula, wadhiyafati, na kufanyiwa dhifa watu, yauma mautihi, siku ya kufa kwake, au baadahu, au baadaye. Ama siku ile ile paliwe kitu cha kweli kweli. Anasema kabla ya jeneza kutoka ndani, wekeni mpunga mzuri. Watu wakichukua jeneza pale wanakwenda mazikoni pale, kwa washashiba zamani. Yeye fikira yake katika imani yake, jambo hilo akilifanya kubwa sana hilo. Wa bi'itai darahima, na anahusia kwamba patolewe dirhamu kidogo katika pesa zangu lizioko kadha kadha, na pengine pesa hana, anawaambia wanawe maskini, anawakamua wanawe, wana majukumu chungu nzima watoto wake maskini, wanawake majumbani, wana watoto wengine wanasoma, wengine wagonjwa. Anakwenda kuwaambia kabisa, nakwambieni mkamatane, mchangishane, na nyinyi wengi sana nyie, chungu nzima nyie mpo pale. Siku ya maziko yangu pale patolewe pesa pale. Mtu anashtukia anapenyezewa mfuko hivi au bahasha hivi, kila alokuja mazikoni mnampelekea bahasha hivi, ndani yake mna 10,000 10,000 hivi mnampa hivi. Na ndiyo maana ikawa fujo haimaliziki katika mambo ya mazishi, kwa sababu baadhi ya watu wanahusia mambo haya, na likitokezea hilo do, ikijulikana nyumba fulani wanatoa pesa kisha do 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 do, hatari kubwa. Sasa matokeo yake wale wanyonge wa Mungu nao wasiokuwa na kitu wataona fulani ndivyo walivyofanya hivi, na wale watu wanaonekana wanajua dini sawa sawa, nyumba kubwa sana. Sasa na yeye atajikamua vile vile, japo kwa kwenye bahasha. Atie nini kwenye bahasha na hana kitu, maskini ya Mungu? Atie nini? Hizo pesa za kununulia maji tu kwanza awe nazo za kutosha siku hizi. Dumu moja shilingi 100. Ayapate mangapi kwa kila siku mpaka aweze kuishi maisha? Mtu nyumba ina watoto, mna watoto wachanga mle, si bora angeshughulikia mambo hayo kwanza ya uhai? Anakwenda kufanya mambo yasiokuwa na maana baada ya kufa mtu. Hayo mambo yanafanyika, mtu anahusia patolewe darahima maaduda, dirham ambazo zenye kuhisabika. Anataja kabisa kila bahasha msikote 20,000 cash, apokee mtu ajue kenda maziko ya nani, hakadha. Na pengine hanazo yeye, wanawe anawakamua, wengine watoto wake ni wanawake. Sasa watazipata wapi wanawake hao? Ni wajane, na itabidi fiski sasa ifanywe kwa ajili ya maziko ya baba. Kashahusia pesa zitoke pale siku ile, watapata wapi wale? Au dirham hizi maaduda ziwe special liman yatlu alqur'ana, kwa kila atakayesoma Qur'ani, basi wakati mnampokea juzuu pale, na huku mkononi una kitu unampa. Pengine si wengi hawayawezi khitimani pale, ataitwa mtu siku moja moja, anakuja siku tatu kiasi hivi, anakwenda kusoma Qur'ani kwenye ufuo au Qur'ani kwenye kaburi au Qur'ani mle na nyumba, na akiondoka anaondoka na kitita. Je, mambo haya yataondoka haya? Wakati mtu anakwenda kusoma Qur'ani ya uongo kwa ajili ya maiti, kwa kuwa mwenye kausia, akiondoka anaondoka na darahima maaduda, dirham zenye kuhisabika nzuri kabisa, anakwenda kusukuma sukuma tu pale, uongo mtupu basi. Na ndiyo maana ukaona vita hivi ni vikubwa mno. Ukiyazungumza haya umegombana na watu sana, kwa sababu unawaondoshea watu mambo yao. Wao washakuwa wanadanganya katika dini ya Mwenyezi Mungu, ndio kipato chao kiko humu sasa.
Kweli haisemwi maisha kabisa, na Qur'ani imefanywa kuwa ndo kazi zake hizo kwa ajili ya maiti tu, na sio kwamba ni kitabu chenye mafunzo maalum kwa ajili ya maisha ya watu, sheria na ibada na kila kitu. La, ni kitabu cha mambo hayo tu. Kwa hivyo liman yatlu alqur'ana, pesa hizo apewe kila mwenye kusoma Qur'ani, liruhihi, kwa ajili ya roho yake maiti, au yusabbihu lahu, au anakuja pale Qur'ani haijui, hapa itabidi aseme ukweli. Tutamshukuru sana kama atasema jamani, mimi hicho kitu kimenipiga chenga sikijui, bora kidogo angalau kuliko yule anayesema kwamba nipeni nipeni, kisha akakusanya pale, kisha akachukua msahafu akaufungua uongo uongo, na huenda ukimtokezea utamkuta msahafu kaika kinyume nyume hivi, na huko anafungua fungua hivi, uachiwe kitabu yake kimekaa upside down yake hivi, uongo mtupu bwana, unasoma kitu gani? Hakadha huenda ukimtokezea kafedheheka kaaibika, utamkuta pale kaeka kinyume nyume kitabu, na huku yumo tu uongo mtupu, matope matupu. Ndo nikacheka siku moja, alinijia katika wanafunzi wanawake hapa, mtu mzima maskini, mgonjwa kidogo wa akili, lakini si sana, mambo anayafahamu. Sasa ikafika wakati wa kumsikiza sura yake na yeye siku nyingi amekaa hataki kusoma pale, kimya, kila nikimwambia vipi wewe, mimi nasikiliza tu, nasikiliza tu mimi, nasikiliza yeye. Haya, siku moja akaona ataweza, na sura aliyochagua sura maarufu, suratu Yasin ile ndio sura yake ile, suratu Yasin ile, akaanza kuisoma ghibu. Makosa yenyewe ni makosa makubwa mno, makosa ya kutukana kabisa kwenye Qur'ani. Ikawa namkosoa kila neno na sio aya, kila neno namkosoa. Anafanya ukaidi, hataki kukosolewa. Ananiambia mwisho, naijua, mimi najua. Nikamwambia huijui, ndo nikakukosoa, huijui. Mimi naijua. Nikamwambia hebu nionyeshe hiyo aya unaoisoma iko wapi hapa. Lo, hapo nikampata hapo. Kumbe ile ni nyimbo maskini anaimba tokea chuoni, lakini anayosema kilichoandikwa mle hakijui maskini. Ilibidi pale siku ile aungame, akubali mbele za watu. Nikamwambia unachokisoma unavuta pahala kadha na inavyotakiwa ni pahala kadha. Hii hapa nionyeshe tu kwanza aya iko wapi. Maskini akakubali siku ile kwamba kweli ni hii sura naisoma kwa uzoefu tu, naijua kwa uzoefu tu. Nilipompa msahafu kuukamata, aliukamata kinyume nyume kabisa kabisa, kinyume nyume, upside down, na huku mwenyewe yumo kusoma tu hivi. Nikamwambia ngoja kwanza nikuwekee vizuri msahafu kwanza. Unaona mambo hayo? Na hivyo ndivyo utawakamata chungu nzima makitimani mle, kama utakuwa hodari sana basi mpaka wanaume, sio wanawake tu, mpaka wanaume khitimani mle kapokea mtu juzuu bwana. Kama utakuwa sharp, basi kuna watu utawakuta wamekamata juzuu upside down. Labda ile sura yeye anaisoma ya kijuzuu cha amma kama liilafi hivi, alam nashraha hivi na tainaka hivi, na kapokea juzuu yoyote ile, lakini pale akakamata ndivyo, Allahi, sijui namna gani mambo haya, namna ilivyodharauliwa Qur'ani imedharauliwa kiasi kikubwa sana, si kitabu cha Mungu hasa, yameonekana kama ni maneno kama gazeti tu hivi, anaweza mtu akafanya atakavyo kwenye Qur'ani al-Karimu. Kwa hivyo makosa makubwa ni ya wale wanaowaita wasomaji hawa huku wanawajua. Kama atasema ya kwamba hajui kusoma Qur'ani afanye jingine, basi ya jambo kidogo yake kajinusuru na adhabu za Mwenyezi Mungu za kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu ndivyo sivyo. Basi ufanyaje? Au yusabbihu lahu, au humtolea tasbihi maiti, au yuhallilu, au kumhalilia la ilaha illa Allah laki ngapi na ngapi sijui, ili kumtoa motoni kumtia peponi. Maneno haya anasema Albani yameelezwa kwenye kitabu At-Tariqatul Muhammadiyya juzuu ya 4 ukurasa nambari 325, yametajwa mambo hayo vile vile. Jambo gani hilo? Mtu anahusia kabisa ya kwamba pafanywe chakula na kukirimiwa watu chakula siku ya kufa kwake au baada yake, Au kutolewa pesa maalumu zijulikanazo, ima kwa kuwepo, kwa kupewa waliokuja mazikoni, au msomaji wa Qur'ani atakayekuja kusoma Qur'ani, ikiwa siku 3, ikiwa siku 10, ikiwa siku 40, ikiwa siku moja, aondoke pale na kitita rasmi. Au yusabbihu lahu, au kama si Qur'ani basi amfanyie tasbihi maiti, yani ampelekee tasbihi maiti, au yuhallilu, au ampelekee tahalili pale. Hayo yametajwa kwenye kitabu At-Tariqatu Al-Muhammadiyya. Jingine tunamalizia hapo kwa leo inshallah. Jingine alwasiyatu, ni wasia anaotoa kabisa mtu katika uhai wake, bi an yabita inda kabrihi rijalun, kwamba katika kaburi lake waje walale watu. Jamani, kuna mambo duniani we, na akhira yatakuwa makubwa sana mambo haya. Wewe unakwenda kuwahusia watu waje walale kaburini kwako kwa faida gani ambayo unaijua kwenye akili yako utaipata? Na pengine aliyoyafanya anayajua, basi ule woga ule anao mwingi, basi jamani, je mkaa msinitupe, mje mlale pale na mie pamoja, virungu vikianza pale nye mpo. Pengine anaoga mkubwa sana, anawataka watu waje walale inda kabrihi, tena rijalun 40 laila, watu wateseke waje. Fikiri we kiza hichi mwanakwereko yake siku 40 wache. Na makaburi mengine pale mwanakwereko angalau kidogo pana mji sasa, na makaburi mengi sana, na aghlab makaburini panatisha, inakuwa ni masakini aljinni, majini hupenda sana kama wala kama mle. Kuna hadithi ya kutosha, masimulizi. Urwa ibn Zubairi alikuwa amepita makaburini usiku. Alipokuwa makaburini usiku akasikia nungunungu ya watu wanazungumza viumbe, lakini kivuli kinakuja, hawajui ni nani watu wale. Kivuli kinakuja, kishindo kinakuja, hawaoni. Na inavyoonekana katika wale watu kuna mmoja kabebwa katika kiti cha ufalme, kabebwa yuko juu, anahisi kama huyu mtu yuko juu, kabebwa. Yule aliyeko makaburini pale alikuwa si Urwa, bali wale waliokuwa majini wale, mfalme wao, kiongozi wao, anazungumza habari ya Urwa bin Zubairi. Yule kajibanza, kaona ehe, mambo gani tena haya sasa makaburini huko, kajibanza pembeni, anawasikia mfalme wa majini anasema, nani atakayeweza kunikamatia Urwa bin Zubairi? Akasign contract ya kuweza kumpotoa mtu kama huyu. Mimi kwa hakika namtafuta katika makomando wangu atakayemfanyia kazi kwa Urwa bin Zubairi. Kila mmoja pale mie mie mie, akaambia wapi, hamumwezi Urwa bin Zubairi, hamumwezi, kwa sababu mimi mwenyewe kiongozi wenu nakwenda nikigonga ukuta pale pahala. Anayo dhikri, anaitaja dhikri hiyo ndo itakayoweka defense kubwa, mtayayuka nyote mashetani, takufilia mbali. Anapoitumia dhikri hiyo nzito, anaitoa ndani ya moyo wake, kwa hivyo humsogelei. Yule aliyekuwa makaburi kajibanza pale, anasikiliza ile. Walipopita wale majini, kaondoka, kamtafuta Urwa mpaka mpata, akamwambia Urwa, lazima unipe dhikri unayoitumia ambayo majini hawakuwezi. Akampa kile kisa, mimi nilipita makaburini pala kadhaa kadhaa usiku wa manane, nikashuka pale pahala, mimi nikafahamu kwamba mzee wangu pale kazikwa pale, mimi kama nafanya ziara pale, kuomba dua pale, mara kikatokezea hicho kishindo hicho, mwili ukansisimka, nikasikia unatajwa Urwa na una siri kubwa sana imemfanya kiongozi wa majini kuogope. Amesema unayo dhikri. Urwa akasema, akainama, akaambia dhikri nazo nyingi nataja mie. Akamwambia kuna dhikri unahitaji, akasema asubuhi na jioni huyoachi. Akamwambia basi kama ni hiyo nitakupa, ukiweza kuitumia na wewe itumie. Mimi asubuhi na jioni huwa nasema amantu billahi wahdahu, nimemwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wakafartu biljibti wataghuti, na nimewakanusha, nimewakataa aljibti wataghuti. Hawa ni katika aina ya mashetani, ikiwa kibinadamu wa kijini. Wastamsaktu, na nimeshikamana bilurwati lwuthqa, na ile nguzo au kamba iliyo madhubuti, la nfisama laha, haina kukatika kamba hiyo. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kama kuna kitu mimi sikikosa asubuhi na jioni ni hichi.
Chukua na wewe ukitumie, kama utakuwa unaitoa ndani ya moyo wako, unafahamu maana yake, unaweza kupata ile khawasi yake. Lakini watu wote si sawa sawa. Anaweza kutumia dhikri fulani mtu mwingine ikawa kwake inampatia khawasi, wewe ukaitumia ikawa haikufanyia kitu, kwa sababu hunacho kile cheo na daraja ya maneno yale. Pengine unaimba nyimbo tu, pengine moyoni mwako hayapiti, pengine huna uzito nayo, pengine imani yako kwa Mwenyezi Mungu ni hafifu sana. Naambia kama kuna kitu ni hicho. Kwa hivyo wewe unaohusia maskini ya Mungu, watu waje walale kaburini kwako kwa muda wa siku 40. Unakujua makaburini kuna nini kule? Kule kwa hala si wa kuchezea kule kwa hakika. Mtume kapita katika makaburi pale pale, utume ukamwambia awaambie masahaba, innahuma yuadhabani, waliolala pahala hapa wanaadhibiwa hivi sasa. Kishindo kakipata mtume duniani juu, ndani kuna adhabu, chini zinafanywa. Wama yuadhabani min kabirin, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa lisiloweza kuepukika. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, kana la yastanzihu min albauli, maskini alikuwa hajikingi na chembe chembe za mikojo, akaenda haja za mrukia rukia, halafu aondoka pale na kusali. Kumbe chembe chembe za mikojo anazo mwilini mwake. Wal akharu, na mwingine huyu, kana yamshi baina nnasi bin namima, alikuwa anakwenda baina ya watu kuwagombanisha, kutia maneno ya ugomvi ya chokochoko. Huyu ndo kazi yake ilikuwa. Hivi sasa anaadhibiwa hawa watu hawa. Ndo makaburi mpulivu, maana ukipita pengine uje kusikia ghasia pale pale, pengine uje uone moto unawaka pale pahala, utaweza kusimama wewe? Utazimia pale pale. Hivi ndivyo ilivyo makaburini. Hivi mambo Mwenyezi Mungu anayafanya mpaka watu wanaona hivi hivi duniani. Kwa mambo walioyafanya watu duniani hutoka moto makaburini. Na kuna makaburi baada ya kuzikwa mtu tu hugeuka, baada ya kuelekea kibla kule maiti, basi hugeuka mara moja kaika kwingine kule, ikakaa vyote vile. Kwa hiyo hali anayokuwa nayo mtu ndani kule, na iwe nini kuwalaza watu siku 40. Mwenyezi Mungu anasema na kiumbe chake wakati ule baada ya kuondoka watu, rajau watarakuka, je, wameshaondoka wamerejea na wamekuacha peke yako. Wa fi turabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, na hata kama walidumu kuwa pamoja na wewe, ma nafauka, wasingeweza kukunufaisha. Wachilia mbali wakae siku 40 watu, na wakae pale kwa muda wa mwaka mzima, na sio waje pale mikono mitupu, waje pale huku wakiwa ni walinzi wa sungusungu. Huyu ana kigongo, huyu ana kisu, huyu ana mkuki, huyu ana sime, huyu ana submachine gun, na wako pale. Yaliyoko katika ulimwengu wa kaburi hawayaoni wala hawayajui, na hata kama watayaona hawataweza kuyazuia mambo hayo. Hao ni mambo mengine kabisa hayo. Viumbe wanaoshughulika na maiti pale ni malaika wa Mwenyezi Mungu, hawawezi kabisa. Wameumbwa kimalaika na wanatumia pale nguvu za kimalaika. Hiyo ndio hali ilivyo. Huku ni kujidanganya tu. Mtu anahusia mtu waje pale watu walale kaburini kwake kwa muda wa siku 40 au akala, akiwaonea huruma atawaambia au aksara, au zaidi ya 40, anawatesa zaidi hapo. Sasa siku 60 mtakaa, siku 100 nataka mtawalio, kama chakula chenu mtachukua kabisa, chai chukueni kabisa, lakini pale mlale pale. Hakadha. Akiwaonea huruma kidogo, akijitetea wale, lakini sisi tunakaza watu, lakini sisi, pengine mmoja katika wanaye waziri mzima, basi baba mie waziri mzima nionekane kuja hapa baba, utanitimua kazini watu, mimi nitaonekana mchawi, mimi mwanga mimi kuja makaburini usiku usiku kuchukua shift ya kulala huko, na nitatolewa maanani, sina akili. Basi anambia au akala au chini ya 40, basi yeye 20, basi peke yako chukua 20. Maneno haya au mambo haya yamekuja minhu kwenye kitabu hicho hicho ambacho At-Tariqatu Al-Muhammadiyya imetajwa habari hiyo katika juzuu ya 4 ukurasa nambari 326. Kama ataweza kumpata mtu amwagizie kitabu hichi At-Tariqatu Al-Muhammadiyya, anaweza kufaidi sana. Humo yametajwa mambo makubwa mengi sana ya uzushi katika dini. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Inshallah tutakapokuja kwenye kitabu Ahkaamul-Janaaiz tutaondokea kwenye nukta nambari 118, ukurasa utakuwa nambari 256. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا Allah يا حنان يا منان يا رحمن يا رحيم يا رزاق ذو القوة المتين، ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك.